Oh yes bwana, karibu sana hapa Mashushe TV, the brand of East Africa, ili kusudi tuendelee kupeana update mbalimbali za kimichezo kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Hiki ndio kile kijiwe chetu ambacho tunakutana kila siku kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali kutoka sehemu tofauti pia. Tunapenda kuita ni Sport Zone, ukanda wa kimichezo. Karibu niweze kukujuza na niweze kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo nimezikusanya siku hii ya leo ili kusudi niweze kuzileta kwako na uweze kufahamu mengi zaidi. Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa tuzo za CAF barani Afrika, ambapo baadhi ya wachezaji kama Fiston Kalala Mayele ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans alikuwa akigombania tuzo ya mchezaji bora Afrika akiwa na kina Percy Tau pamoja Peter Shalulile kutoka Mamelodi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tuzo hiyo imeenda kwa Percy Tau. Yes, afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe huu na kusema ameshinda Percy Tau, wapiga kura wanajua zaidi, lakini kwangu sidhani kama kuna mchezaji ndani ya bara la Afrika aliyekuwa kwenye kiwango bora kwa mwaka 23 zaidi ya Mayele Fiston. Na ziko nyakati tunamweka Mayele Fiston nyuma ya Peter Shalulile kwa sababu tu Shalulile yuko Mamelodi na ana baadhi ya medali kwenye shingo yake, lakini in terms ya wanachokitoa kwenye pitch bado nitaondoka na Fiston Mayele bila kuwaza mara mbili. Predator Mayele sio tu top 3, alistahili kuondoka na tuzo yake kabisa. Mwaka 2023 kafanya mabalaa mengi sana. Yes, huo ni ujumbe wa Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ameweza kuandika hapo. Fiston Kalala Mayele, yes, amekuja kuweka alama kama za kunyosha mkono hivi na vitu kama hivyo. Huyu anasema nini? Huyu anasema usimlinganishe Percy Tau na Mayele, anamkosea heshima Tau. Anasema nilijua kitakuja hiki mwishoni, alipewa kapewa, hata mkifanya chuki ni bure, mnapoteza muda. Anasema wakati sisi tunaangalia mechi za Simba na Yanga, watu wanaangalia mechi zote. Tunaweza kusema Mayele alikuwa bora kwa kuwa alichokifanya tumeshakishuhudia sana. Vipi kwa hao wawili wengine tuliwaangalia na tunamaliza tu kwa conclusion yetu, kwa kuwa huyu wa kwetu tunaweza kusema Tau tumemwona kwenye mechi ya Simba FL na hii ya Yanga makundi, hakuwa kwenye kiwango bora. Vipi kuhusu msimu uliopita kwenye CAF Champions League? Mchango wake ndio ulifikisha Ahly finali ya kubeba ubingwa kabisa. Tuwe tunafikiria walau kidogo, maana tukifuata hivyo USM Alger amechukua CAF Confederation Cup na Super Cup, lakini hata top 5 club bora hajaonekana. Unaona bana. Huyu anasema akili hauna mdogo wangu, Mayele ni mkali ila Percy Tau ni habari nyingine. Labda kama wewe ni chawa wa Fisto sawa, ila kwa comment yako wewe una mental retardation. Sasa anasema kila mmoja ana mshindi wake, ila sisi tunajua mshindi wa jumla ni Tau. Anasema unataka kusemaje semaji? Huyu anasema kwa hiyo wewe unawazidi akili CAF. Anasema yeye mwenyewe alikimbia kwenda Mamelodi kisa Percy Tau. Huyu anasema Ali Kamwe, Mayele ni mchezaji bora ila level za Percy Tau na Shalulile hajazifikia, tuwe tu wa kweli. Yes, hao ni mashabiki, sijui ni wa Yanga ama wa Simba sijajua. Anasema ushashiba supu wewe, yaani unafananisha Percy Tau na huyo Utopolo. Okay, sawa. Yes, comment ni nyingi kweli kweli, comment nyingi kweli kweli. Anasema tofautisha washiriki aliokuwa nao aliyokutana nao kwenye kombe la Luza na hawa klabu bingwa. Mwenyewe umejionea ugumu wa mashindano ya klabu bingwa mnavyodebedwa na tuna pointi twenu tuwili tu. Yes, hizo ni comment. Anasema issue sio kubwa wa timu mjomba, acha kuwadanganya wenzio. Issue ni umekuwa bora kwenye michuano gani? Huwezi kuwa bora toka katika kombe la shirikisho. Yani Mayele alikuwa bora kati ya vibondo wenzie. Yes, hizo ni comment. Wewe pia unaweza ukatuachia comment hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashushe TV, the brand of East Africa.